Naam, ni kutoka katika ukumbi wa The Superdome hapa Masaki ambapo tumekuja kushuhudia ugawaji wa tuzo za TFF, tuzo za wanamichezo waliofanya vizuri msimu 2023 2024. Ni usiku ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana, kila mmoja akitamani kufahamu tuzo hii itaenda kwa nani na tuzo hii itakwenda kwa nani. Usiku huu tutaenda kufahamu nani ni nani na nani ataenda kuibuka mshindi. Lakini moja ya tuzo ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu sana ni eneo la golikipa bora wa msimu. Matampi kutoka kwenye kikosi cha Coastal Union msimu uliopita alikuwa na kiwango bora sana, lakini Djigui Diarra alikuwa na kiwango bora pia. Watu wanasubiri kwa hamu kufahamu nani ataibuka golikipa bora wa msimu. Lakini pia tuzo za kiungo bora, Faisal Salum kutoka Azam FC alikuwa na kiwango bora sana. Stephane Aziz akiwa na kikosi cha Young Africans akiwa kwenye kiwango bora sana msimu uliopita. Ni eneo ambalo watu wengi wanatamani kuona ni nani ambaye ataenda kuibuka mshindi wa tuzo ya kiungo bora. Lakini eneo kubwa ambalo watu wengi wanalisubiri kwa hamu ni eneo la MVP, mchezaji bora wa msimu. Takwimu ambazo amezifanya au takwimu ambazo alikuwa nazo Faisal Salum msimu uliopita akiwa na kikosi cha Azam FC dhidi ya takwimu ambazo alikuwa nazo Stephane Aziz akiwa na kikosi cha Young Africans msimu uliopita. Kila mmoja amekuwa na maoni ya peke yake, wengine wakimpa chapuo Faisal Salum Abdalla kuibuka MVP wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita, lakini wapo upande mwingine ambao wanampigia chapuo Stephane Aziz kuibuka mshindi wa MVP. Usiku huu tutaenda kufahamu nani ni MVP wa msimu uliopita. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Kama ambavyo nimekuambia, tupo The Superdome Masaki kwenda kushuhudia tuzo za wanamichezo bora kutoka TFF msimu 2023 2024. Endelea kukaa na Rick Media tushuhudie nani ataibuka na tuzo usiku wa leo. Nani inaonekana?
Na mimi naonekana Gabi anaonekana hapa.
Haya.
Gabi njoo hapa.
Sawa sawa. Njoo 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 kaka, njoo kaka.
Mzee vipi?
Bwana, twende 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 twende.
Habari za Ulaya bwana. Wanasemaje bwana?
Ah.
Fresh eh?
Shwari mwanangu.
Sasa kama sogea bwana.
Ah, sasa kaka haiwezekani kaka.
Ah, twende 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 twende. Bwana, ni usiku wa tuzo hapa The Superdome Masaki. Tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tuzo za wanamichezo bora wa TFF msimu 2023 2024, na muda huu tuko na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Tusikie neno lake kidogo kuelekea jioni ya leo ambapo tutaenda kushuhudia washindi wenyewe. Tuambie namna gani tuzo hizi za mwaka huu ziko tofauti. Clifford Mario Ndimbo, heshima yako.
Salama, mambo vipi?
Salama, uzima uzuri.
Safi kabisa, shwari.
Hongera sana kwa majukumu.
Nashukuru, nashukuru.
Bwana, tulikuwa tunasubiri kwa hamu, hatimaye usiku umefika. Tuambie cha tofauti tofauti na msimu uliopita.
Ya, ukiangalia kwanza kwa namna ambavyo tuzo zenyewe zimeandaliwa, kusema kweli zina tofauti kubwa sana, lakini pia angalia namna ambavyo vipengele mbalimbali ambavyo vimewekwa katika tuzo hizo. Angalia sasa hivi tuna mfano kama tuzo ile ambayo inahusiana na mchezaji wa nje anayecheza ligi ya nje, upande wa wanawake, upande wa wanaume. Moja kati ya tofauti kubwa ambazo zipo katika msimu huu kusema kweli ni hilo, lakini pamoja na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kila msimu tunaona kwamba tuzo zimekuwa zinaendelea kuwa bora zaidi, na ndio maana kama mtakumbuka kwenye msimu huu tulisema kwamba tuzo sasa zina mabadiliko, kwa maana kwamba zilikuwa zikifanyika mara baada ya ligi kumalizika, lakini sasa zinakwenda katika wakati ambako ngao ya jamii inakwenda kufanyika. Mfano kama sasa hivi unaona kwamba limetangulia tukio la tuzo, alafu ngao inafuata wiki moja baadaye. Kwa hiyo yote ni katika kuboresha tuzo hizi, kuhakikisha kwamba zinaendelea kuwa bora zaidi.
Ndimbo, ukiangalia kwenye vinyang'anyiro vyenyewe huko namna ambavyo watu wanajadili, kila mmoja anajadili huyu anamtamani huyu, huyu anamtamani huyu. Zungumza na watu ambao baada ya matokeo kila mmoja apokee kile ambacho tuzo itakuwa imekipokea.
Uzuri wa tuzo ndio huo. Uzuri wa tuzo manake ni kwamba kila mmoja kuna mtu ambaye anatamani ashinde. Hata wale wenyewe ambao wapo kwenye kinyang'anyiro hicho, kwa maana wale nominees, nao kila mmoja anatamani ashinde yeye, na hivyo ndivyo tuzo zilivyo. Lakini mwisho wa siku vigezo na masharti vinazingatiwa. Kamati ya tuzo ina vigezo ambavyo vipo ambavyo vinatuongoza siku zote katika tuzo hizo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mtu asije na matokeo yake mfukoni, asije na matokeo yake kichwani ya kusema kwamba fulani ndo ambaye atashinda katika nafasi fulani. Vigezo vipo ambavyo hapana shaka vinafuatwa vizuri, na mshindi yoyote ambaye atashinda manake ni kwamba anashinda kwa sababu ya vigezo hivyo, na anashinda kwa sababu amestahili kuweza kushinda katika tuzo hiyo.
Hii ya mwisho, moja ya vitu watu wengi ambao wanaviuliza ni kuna wachezaji ambao tayari Ondoka kwenye timu ambazo walichezea, labda kama atashinda tuzo, labda nyinyi kama TFF kutakuwa na utaratibu gani wa kumfikia mtu yule mshindi ambaye ameshinda tuzo lakini ameshaachana na ligi ya Tanzania?
Hata ukifanya mara baada ya kumalizika kwa ligi, inawezekana pia vile vile kuna wengine wengi hauwezi kuwapata katika wakati huo, lakini namna ya kuwafikishia tuzo yule ambaye hata kuwepo katika tuzo, manake huwa zinafika kama ambavyo imekuwa. Tumeshuhudia katika tuzo zilizopita wapo ambao hawakuwepo, akiwemo MVP hakuwepo, lakini alipokelewa tuzo yake na ilimfikia. Kwa hiyo huwezi kuzuia mtu kuto kuwepo kwa sababu huwezi jua katika siku hiyo ana changamoto ipi. Kwa hiyo ifanyike baada tu ya ligi kumalizika au ifanyike kabla ya msimu kuanza, vyote hauwezi kuepukana na baadhi ya vitu, lakini nakuhakikishia kwamba hapa ambako tumeileta tumetazama vitu vingi na tunaamini kwamba itakuwa bora zaidi, na ndio maana tumesema kwamba ni katika maboresho na ndio maana tumefanya hivyo.
Asante sana.
Jamani.